Tutakuwa aje? Hata tunapokuwa na ugonjwa, sisi wenyewe tunajihangaikia sana, lakini tumesahau ya kwamba tulikuwa na mwalimu ambaye alikuwa anaitwa Yesu Kristo, ambaye alisema ya kwamba kuna mambo mengi ya kujihangaikia katika hii dunia.
Yes.
Hata maisha ni baadhi ya vitu ambao watu wanahangaikia, lakini kuanzia leo msihangaikie kitu chochote. Kama mimi, kama vile ambavyo nimekuja siku ya leo, nataka kuambia ya kwamba Yesu alijitolea kwa ajili ya maisha ya wengi, na akasema ya kwamba tunapomtazamia yeye, kila kitu yeye atatufanyia.
Yes.
Lakini ukiangalia katika watu wengi ambao wanamtumainia Yesu, wameacha kumhangaikia wokovu ambao Mungu aliwapa, wanaanza kuhangaikia mambo ya dunia hii, na ni kitu ambayo imepoteza watu wengi sana. Hata sisi ambao tumeokoka tumeacha njia, tukaanza kuhangaikia maisha yetu. Na Yesu mwenyewe alisema ya kwamba muachane na hii vitu vyote, munifuate mimi. So ninauliza leo, ni wangapi waliacha mambo ya dunia wakamfuata Yesu? Hakuna. Hata ukiangalia si rahisi. Watu tuko makanisani, watu wako dhehebu mbalimbali, lakini unakuta ya kwamba kuhangaikia mambo yetu yamekuwa ya muhimu sana kuliko kuhangaikia jina la Yesu. Watu wamechukua wokovu ni kuwa kitu ya pili katika maisha yao. Kitu ya kwanza maisha yao ni bora, halafu wokovu ni ya baadaye. Yaani walikeuza neno. Wakati wanahangaikia maisha yanapokuwa magumu, ndiposa ndio wanaanza kumtafuta Yesu. Ndiposa unaona watu wanaanza kumhangaikia huyu Mungu sasa, na walimuacha kwanza, wakaanza kuhangaikia maisha. Wapendwa, wacha niwaambie siku ya leo, hakuna kitu kitakuwa rahisi katika hii maisha ambayo tunayaishi kama tutachukua wokovu na mambo ambayo Yesu alifanya msalabani kwa mambo ya pili. Maisha yetu yawe ya kwanza, alafu wokovu ukuja baadaye. Ndiposa unaona mambo katika hii dunia yanakuwa tofauti. Ukiambia mtu leo ndio siku ya kukombolewa ya kuokoka, anakuambia ya kwamba ngoja kwanza, mi bado naponda maisha. Alafu huyo mtu unakuta amekufa katika ajali, umekuta kifo kimempata ghafla. Huyo mtu utasema ameenda mbinguni? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasema ya kwamba wokovu ndio kitu ya muhimu kwanza katika maisha.
Yes.
Ndiposa hii vitu vingine hata ukiamuka, Mungu mwenyewe anajua ya kwamba ushatafuta wokovu. Sasa haya mambo ingine ye mwenyewe atayarahisisha ya kufuate.
Yes.
Lakini unakuta watu wanafuatana na maisha, wameacha wokovu, wokovu iwafuate wao. Hakuna mahali wokovu inaweza ikakufuata.
Ah,
Hakuna mahali unaweza kuta wokovu imekaa mahali pale, utakuja tu uokote sasa useme ya kwamba umeokoka. Mpaka wewe mwenyewe ujitolee kwanza, utafute wokovu. Ndio ukishatafuta wokovu, ndio maisha ya baadaye yaanze kukufuata. Kama Yesu mwenyewe alisema ya kwamba tutafute wokovu na hii vitu vingine vitatufuata, lakini sisi tumekataa, tunaanza kufuata hii vitu ambavyo Yesu alisema ya kwamba vitatufuata, ambayo ni mali ya kawaida, mali ya kidunia hii, manyumba ambayo tunayajenga, watoto ambao tunazaa, hata mashule ambayo tunapeleka watoto, hata kazi ambazo tunazitafuta.
Fuata.
Yesu alisema ya kwamba tutafute kwanza wokovu, ufalme wa mbingu, ndiposa hivi vitu vingine vitufuate.
Fuata.
Lakini siku ya leo tumekeuza, sisi ndio tunafuata hii vitu, alafu tunataka wokovu ikufuate nyumba. Ni wapi itawahi fanyika? Siku ya leo watu wanaposikia neno Wanalichukulia kuwa ni mzaha na wanaona hii maisha bado inaendelea. Kuna ndugu mmoja nilipatana na yeye akasema ya kwamba unaponihubiria kuhusu wokovu, jua ya kwamba wazazi wangu walimngojea huyo Yesu na mpaka wa leo walikufa hawajawahi muona. Sasa mimi unaponiambia nimngojee, hata mimi mwenyewe sitawahi muona. Kwa hivyo unaniambia kitu ambaye hakuna. Alikufa akiwa katika ulevi kwa sababu ya kupingana na neno. Watu wengi wamepotea, vijana wengi wamepotea, wamama wengi wamepotea. Yaani maisha imewachapa katika ukuta mpaka watu wameachana na wokovu kwanza, waanze kutafutana na maisha. Na ndiposa unaona yanaenda yakiwa ngumu kabisa. Mambo hayatakuwa marahisi vile mnafikiria. Dhambi imekuwa ni kitu cha kawaida kwa watu na ambacho ndio kimeharibu katika dunia hii. Ulevi ni kila mahali. Ukienda ukahaba imejaa kila mahali. Ukienda wizi imejaa kila mahali. Ukienda kuuana imejaa kila mahali. Watu wanachukua ni kuwa kama normal. Ukiwaambia kwamba hizi ni siku hatari ambazo zimefika, watu hawataki kuelewa, wanaona hii ni kawaida. Wapendwa, tunawaambia siku ya leo tutoke katika dhambi. Na iwapo wewe ni mtu ambaye unajiita umeokoka, ushikilie sana ile wokovu ambao uko nayo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunapowaletea habari njema, kila mtu inafaa ajue kwamba hizi ni siku za mwisho. Injili itakufikia kila mahali, lakini sio ya kwamba nitakutafuta ndiposa uamue kuokoka. Kuamua ni wewe mwenyewe, na usingoje wakati mambo yamekufikisha mwisho ukasema ya kwamba sasa leo ndio nataka nimtafute Mungu.
Hakuna atakuwa busy.
Mungu mwenyewe alisema ya kwamba unitafute wakati uko sawa na wakati angali uko kijana, wakati angali uko mzima, wakati ambapo unapumua unatembea, nitafute. Lakini usikute mambo yamekufikisha mwisho, matatizo ambayo uko nayo yamekufikisha katika ukuta, ndipo unaanza kutafuta, niitie wachungaji,
Sio wachungaji.
niitie wachungaji, ninakufa, niitie wachungaji, ninakufa. Leo nimeamua kuokoka, kwa wapi mchungaji? Hata wakuje wachungaji wangapi, wewe utakufa tu katika dhambi zako.
Utakufa tu.
Vile ambavyo ulikataa, hivyo hivyo utakufa katika dhambi zako. So hakuna wakati ambao tutangojea kwamba itafika wakati wa kuokoka. Kuokoka ni wakati ambao ni sasa, wakati ambao unasikia neno ni uamue katika moyo wako, na kama ni dhambi uachane nazo. Siku hizi nimekuja kugundua watu tunaishi maisha ambayo ni ya dhambi, na dhambi inamaanisha kwamba tunafanya kazi ambazo ni za dhambi, kazi ambayo hata Yesu mwenyewe akikuja wewe utaenda motoni direct. Lakini unakuta mtu anakuuliza, nitaachanaje na hii kazi yangu ili niishi?
Chakula.
Ajui ya kwamba yule ambaye atakayemkiri hiyo siku ndio atakayefanya aendelee kuishi, ndio atakayefanya abadilishe maisha yake. Yeye anahofia ya kwamba kazi itapotea. Ninapoacha hii kazi ya umalaya, kesho nitakula nini? Sina kazi. Ajui ya kwamba vile ameamua, yule ambaye amemkiri leo ndiye atakayefanya njia kesho. Unajua wanadamu sisi tunataka kuona vitu vya kimacho, hatutaki kuona kitu ambayo iko rohoni, na kitu ambayo iko rohoni sio kila mtu anaona. Ni wachache ambao Mungu amewachagua, ni wachache ambao wanamtumainia Mungu, na ni wachache ambao wanakaa katika kiroho. Ndiposa hao ndio watakaoona mambo ya kesho na mambo yajayo. Lakini wewe ungali katika dhambi, usiseme ya kwamba unapoacha dhambi utubu leo, sasa kesho ushaona njia. Bado, mpaka umkiri Yesu na uamue katika maisha yako ya kwamba leo Naamua kumfuata huyu Yesu. Hivyo hivyo yeye ndiye atakayefanya njia kesho mahali ambapo wewe huwezi ona. Atakupitisha mahali ambapo hata wanadamu hawawezi amini. Ukitaka kujua ya kwamba hizi ni siku za mwisho, angalia mahali sana siku hizi injili kwa vijana imekuwa mingi kuliko wazee. Wazee wamekwama kwa madhabahu ndani, wamekwama kwa manyumba ndani, wamekataa kutoa injili nje, na wakitoa wanatoa wakienda kuomba sadaka. Ndio inafanya watu wanakata tamaa katika wokovu, ndio inafanya watu waache kuokoka, kwa sababu wanaposimama wanaomba sadaka. Lakini siku ya leo tunawaambia ya kwamba we kama uko mahali, kama unajua ya kwamba hujamkiri Yesu, usitarajie ya kwamba kuna siku ingine. Kama siku ambayo imefika, hata wakati ambapo utakapokufa usiseme ya kwamba hukusikia injili. Kila mtu katika hii dunia anasikia injili, kila kona, kila mahali. Hakuna mtu hajawahi kutana na injili. Kila mtu amesikia injili. Kwa TV mnasikia, kwa maredio mnasikia, mkitembea kila mahali mnasikia. Lakini watu kuamua ndio imekuwa shida kwao, kwa sababu hali ya maisha. Tunawaambia siku ya leo ya kwamba uamue kufuata Yesu, na kama kuna dhambi mnazozifanya muachane nazo. Dhambi zinatajwa kila mahali, hata watumishi wanaposimama mahali hapo wanazitaja. Hatujaleta injili ya kubarikiwa na kunusa vitambaa, na injili ambayo itafanya ya kukuvutia wewe. Kama kuna watu wako mahali ambapo wanapata injili kama wamekaa, inafaa wamshukuru Mungu sana, sababu sisi kuna wakati tulitafuta injili, haswa mimi mwenyewe ilifika wakati ninaposikia injili katika redio, katika TV, ninatafuta tu mahali ambapo nitaingia mimi mwenyewe. Hata kama niliingia mahali nikatanganywa, nikatoka, nikaingia mahali, lakini niliamua mimi mwenyewe ya kwamba nitatafuta mahali injili ya ukweli iko, na nikapatana nayo. So wapendwa, tunawaambia siku ya leo, wanaposikia injili mahali popote umekaa, uamuzi inabaki kwa kwako. Hizi ni siku ambazo sio za kupembelezana na watu. Hizi sio siku za kupembelezana na watu ambao wamekaidi neno la Mungu. Kila mtu mahali ambapo huko, tunajua ya kwamba maisha yanalemea watu. Tunajua ya kwamba uko na majukumu ambayo unahitaji. Tunajua ya kwamba unahitaji kupeleka watoto shule. Tunajua ya kwamba unahitaji kukula. Tunajua ya kwamba unahitaji kuvaa mavazi. Lakini hayo yote unapomtumainia Mungu yanafanya kuwa rahisi kwako. Lakini leo tumegeuza injili. Sisi ndio tunataka injili tufuate nyuma. Hata unapoenda kazini unaambiwa ya kwamba ndugu, leo ni siku ya kubadilika, lakini wewe unasema ya kwamba ni baadaye. Hayo yatakuwa mambo ya baadaye. Wacha kwanza nisukume sukume maisha, wacha kwanza ni enjoy enjoy maisha, wacha kwanza nifanye fanye sarakasi zangu, alafu nitakuja kuokoka baadaye. Saa hii kifo ya siku hizi haijulikani. Ni wengi ambao tumekutana wao wanakufa vifo vya kikafla, lakini unakuta ya kwamba ni watu ambao hawajaokoka. Sasa je, siku ya mwisho watapatikana wapi? Hii ni wakati ambapo mahali ambapo huko ukwe kijana ukwe nani, ni kuamua ya kwamba tukae katika uokovu. Injili sio kitu ya kusema kwamba ni kitu ya baadaye, mpaka lazima uamue wokovu ikuwe ya kwanza katika maisha yako. Anzeni haya mambo mengine tuyatafute tukiwa ndani ya wokovu, itakuwa salama kuliko kutafuta maisha na tumeacha wokovu.
Na tukwambia kwamba sasa ukiingia kwa wokovu, wewe kazi yako utakuwa unatembea ukitangaza injili. Hapana. Kila mtu ako na neema yake. Kuna watu ambao Mungu amewachagua, Mungu amewaita, wameokoka, lakini wanaendelea na shughuli zao. Hakuna kitu inawazuia katika maisha, lakini wameokoka. Sio ya kwamba wanalazimisha wahubiri injili, sio wote watakaohubiri. Tunaposema ya kwamba ubadilishe maisha, Yesu anakuita, sio tunakulazimisha ya kwamba uanze kuhubiri njiani ama ufungue kanisa. Ni bora tu mradi ukae katika utakatifu na utasonga na mambo yako salama. Lakini siku hizi watu wamebadilika. Tunataka tutafute maisha ya kwanza, alafu wokovu ni ya baadaye. Na hilo nalo halitawahi fanyika katika hii maisha. Lazima tukae katika wokovu. Ndio maisha ambayo tunahangaikia ya kuishi siku hizi itufuate. Angalia siku hizi vile ndoa imekuwa. Ndoa zimekuwa changamoto sana. Na ukikuta watu ambao wameishi sasa hivi, vijana wa leo, umri kama hizi zetu kufika 40, watu wameoa wake kama watano. Watu wameoa wake kama watano. Ukiwauliza tatizo ni nini, anasema ya kwamba hii sio type yangu. Nimeoa mwizi, nimeoa mkora, ama nimeoleka kwa mtu ambaye hakukuwa serious. Hakuna vijana unaweza pata wamekaa kwa ndoa zaidi ya miaka 20 ama 5 ama 10 kama hajaoa wake zaidi ya watano.
Yes.
Ni kwa sababu tunataka kuchagua vitu ambavyo vinatupendeza sisi. Na tunapotafuta vitu ambavyo vitatupendeza sisi na hatujafikia hiyo level, ndio inakuwa changamoto katika maisha yetu. Ndio unakuta maisha yanaanza kuwa magumu. Unakuta ndoa hatuwezi elewana kwa sababu vile ambavyo nilikuwa natarajia sio vile ambavyo nilipata. Tunataka kuona vitu katika macho. Tunataka kuona ndoa kwa macho, tunapima kwa macho, tunajua hii itaendana. Mambo ya mbele hatujayaona. Tumekataa kufanya Kristo awe mwamuzi wa maisha yetu. Yeye alisema ya kwamba atalinda kila kitu. Yeye ndiye atajua tutakavyoishi kesho. Yeye ndiye atajua vile tutakavyokuwa mwaka ambao unakuja. Lakini sisi tumemwacha kwa yale ambayo alisema. Sisi wenyewe ndio tunaangalia mambo ya kesho. Tunachagua vitu ambavyo tunaona ni vizuri. Tunataka kuishi maisha ambayo ni ya juu. Tunataka kuishi kwa manyumba, tunataka kujenga magorofa. Kwa hali kama hii, mpendwa, wacha nikwambie kwamba hakuna mahali ambapo utakapoangukia maisha mazuri kama wewe mwenyewe hutaamua kukaa katika utakatifu na kumtafuta Kristo ili atengeneze maisha yako ya kesho. Wewe mwenyewe ukitaka kujitengenezea maisha ya kesho utashindwa, na itafika mahali itakulemea. Saizi shetani ako kila kona. Kwanza mahali shetani anatingisha sana watu ni mambo ya ndoa. Hakuna amani katika nyumba. Halafu maisha ambayo tunayaishi ameyakalia. Kila mahali ukienda, hata kwa serikali, yeye ndiye anaruli maisha. Yaani vitu vikae vigumu sana. Kila mtu atafute shetani mahali yako, yaani maisha ya mkato mkato, maisha ya wizi, maisha ya kwenda tu kwa hii kona, ushalipa 200 umeondokea. Hiyo ndio maisha watu wanataka. Lakini maisha ya kumtegemea Mungu watu hawako ndani. Na kizazi ambayo tunaishi saa hii, usipomtegemea Mungu, maisha itaenda kuwa ngumu kwako. Alafu mwisho unaanza kulaumu serikali, unaanza kulaumu serikali, na sio serikali iko na shida, ni wewe ndio uko na shida. Umekataa kumtafuta Yesu, wewe unalilia serikali.
Hii nafasi ambayo unalia serikali, serikali, si umulilie Mungu alafu uone kama utabadilika. Serikali itaendelea kukaza vitu, lakini naye Mungu yuko kwa wale ambao wanaomtafuta, atafanya mambo kwao hayatakuwa magumu. Hata kama hatutajenga makorofa, hata kama hatutaendesha magari, maisha kwetu hayatakuwa magumu kwa wale ambao wanaomtafuta Mungu. Usitarajia ya kwamba tumeokoka sasa unataka uweke macho uone ya kwamba nitajenga korofa linakaa aje. Kama Mungu mwenyewe hajasema sitajenga korofa, sasa ndio itafanya wewe ukatae kuokoka, sababu si kujenga korofa. Maisha ya leo watu wamekataa kumtafuta Mungu, ndiposa naona wanalia usiku na mchana, na mtaendelea kulia. Mimi nawaambia ukweli, hakuna serikali itawahi rudi nyuma ama vitu vitawahi shuka chini ununue vile vilikuwa, mpaka lazima andiko litatimia. Alisema ya kwamba kila kitu kitakuwa ngumu, vitu vitakaza, ndiposa watakayemtafuta wamtafute na watakayekataa wakatae. Na itakayofika hiyo wakati, mpendwa, nakwambia utakapotafuta hata njia ya kutafuta wokovu hautaipata. Hii injili ambayo unasikia imekuwa free kila mahali hautaisikia, sababu saa hii injili inasikika kila mahali. Wewe unasema ya kwamba usongeshe songeshe maisha utakuja kuokoka baadaye. Ni sawa, wewe endelea kusongesha, lakini msiije mkalalamika, sababu wokovu saa hii ni free. Itakuja kufika mahali hata ukutane tu na kanisa wenu uingie ndani ukae hapo wiki mzima hautaipata. Angalia wakati wa corona ilikuwa for example kwa watu. Watu walikuwa wanatamani tu hata waende mikesa wakae huko wiki mzima wakiomba, haikupatikana. Na ungekuja kwa mchungaji mkae kwa nyumba yake. Hiyo ndio wakati niliona watu wadogo wanaanza kutingika, ho, tumtafute Mungu atulinde, tutafute Mungu. Hiyo wakati wa corona. Saa hii ilipita, watu wamerudi kwa relax. Wamechukulia maisha kwa normal sasa. Kuna ingine itakuja tena ambapo maisha yatakuwa magumu kuliko ambavyo mnavyoona saa hii. Na watakaofaulu tu ni wale Mungu atakaowapendeza, wale watakaompendeza Mungu, wale Mungu atakaosema hawa walinitafuta wakati walikuwa na raha, saa hii kimeumana, wacha nikakae pamoja na wao. Lakini wewe ambao unakaa starehe kwa maisha hii, hata hujui wokovu, tunakuhubiria wokovu, wokovu leo, wewe unachukua ni kama mzaha. Wewe unataka ukuje vitu vya kutabiriwa ya kwamba uone huyu anaangusha baraka, uone huyu ameleta upako mahali hapa. Kwa hivyo wapendwa, ninawasihi, kama uko mahali ambapo kama wewe ni mtu ambao umejiita umeokoka na umechukulia wokovu kwa ni kitu cha hivi hivi cha kuchezea, na kuambia siku ya leo ya kwamba kaa serious katika wokovu, na tusiweke maisha yetu yakawa ya kwanza alafu wokovu baadaye. Tuweke wokovu iwe mbele. Hata kazi tunapoishi ifanye kwa wokovu ikuwe ya kwanza. Hata mahali ambapo unapoishi saa hizi, kila mtu ambaye anapofungua biashara mpaka lazima waendee kamuti, aendee kitu achikinge. Ukikaa tu nde hivi atufungue biashara mahali hapa, hauna kitu yoyote, hata hutaendelea, kwa sababu jirani yako huenda amejiwekea kitu, hataki wewe uendelee, na wewe umekaa tu hivi, hata umekataa kutafuta wokovu. Nakwambia tu mapema, tafuta wokovu ndio tuendelee kutafuta maisha. Lakini tukisema tunatafutana maisha alafu wokovu baadaye, itakuwa shida kwetu.
Ninawaambia siku ya leo kwamba kama hujaokoka, tafuta mahali ambapo utapatana wokovu, na wokovu inatoka kwa kuamua wewe, sio ya kwamba wakati mambo imekufikisha mwisho ndio utatafuta wokovu. Itakuwa rahisi kwako kuokoka, itakuwa vigumu kusamehewa. Kwa hivyo ninawashukuru sana siku ya leo, wacha Mungu akawalinde.